Hamna bana, vitu vingine vinatia huruma, vitu vingine vinasikitisha. Yaani watu wakawa wanachanga michango ifike 40,000 dala, 40,000, alafu bado kukesi kusiwe kitu. Hivi vitu vinaumiza, hivi vitu vinaumiza. Pasipo mashauri taifa huanguka, bali kwa wingi wa washauri huja wokovu. Pasipo mashauri taifa huanguka, ila kwa wingi wa washauri unatokea wokovu. Nimeshaongea kwenye clip ambayo itakayoposti kwenye YouTube. Nimesema kuokoka sio uko unakoita wewe kumkiri Bwana Yesu. Kuokoka ni kutolewa kwenye hatari. Kuokoka ni kile kitendo cha kuna kitu ambacho uliona hiki kinakwenda kuniondoa, unamuondoa mtu kwenye hiyo hatari. Sasa najaribu kuongea kwamba ninakuja hapa kushauri kama mtu wa Mungu. Nakuja hapa kushauri ni mtu wa Mungu. Ninaomba Mwafrika, bora ukawe na uchawi, bora utafute uchawi, bora utafute uchawi kuliko kumiliki silaha, kwa sababu kinachokufanya mpaka uwe na uchawi kwanza ni wivu. Sasa unakwenda kutafuta njia ya mbali sana ya kumuua mwingine, ila ukiwa ni mwanadamu ambaye unamiliki silaha, bunduki, amna. Narudia tena hii lugha yangu hii, nairudia tena, Waafrika wengi tunauana sisi kwa sisi. Waafrika wengi tunauana sisi kwa sisi. Sasa kizingizio, kwa sababu sasa babla yake ndo wanaonekana kama ni wauni sana, ndo kila mzigo tunawapa wao, lakini ukweli kabisa, ukweli kabisa, tunauana sisi kwa sisi. Nirudi kidogo kwa kina Lomsi ambao alikuwa anaishi. Makanisa yao yalikuwa sana na fujo pale Nashville. Makanisa yao yaligombana sana pale. Sasa tukio kama hili, kwa nini sisi wengine tusifikirie? Kwa nini? Yesu asifiwe. Alafu hapo wanasema wewe tusikushikage, mnishikage popote. Mimi nishawaambia hivi, mimi haunitishi kuniua. Kwanza nishawaishi nje ya dunia zaidi ya masaa 12. Kwa hiyo kufa na kujua, ndio maana mimi mwenyewe nasemaga hivi, kufa ni kufa, yani kulala ni kufanya mazoezi ya kufa. Kufa ni kulala, kufa ni kulala, kufa ni kulala bana. Kwa hiyo usinitishie tu utaniua mimi, usinitishie. Kama ni kufa, kufa nilianza kujaribu kufa kuanzia Afrika. Hapa nako Marekani niliwaepo jaribu kufa. Nataka niongee hivi, makanisa ya kina Lomsi, pale kwa Nashville pale, walikuwa na kelele nyingi sana. Kwa nini sisi wengine tusifikirie? Kwa nini sisi wengine tusifikirie? Kwa nini? Kwa nini tu? Kwa nini? Kwa nini sasa? Kwa nini? Hamna watu wa Mungu. Unajua Waafrika hapa tunajua Marekani tunaifahamu vizuri. Miaka 18 tayari usharuhusiwa kumiliki chuma, usharuhusiwa. Sasa kama usharuhusiwa, mnajisikia huru, anajisikia huru. Niombe sana watu wa Mungu, niombe. Mwafrika bora ukawa na uchawi, bora uende kuwa mchawi kuliko kumiliki silaha. Yaani ni bora uwe mchawi, ni bora uwe mchawi. Mbona tumeuana sana wapendwa, mbona tumeuana sana sana, mbona uchawi tunauana, ajali zinatupiga, tukija tena kwingine tena tunamalizana. Mwe hapo, watu wa Mungu, fika mahala ujue kwamba hauna faida yoyote utakaofaidika baada ya kumuua mwenzako. Hauna faida. Yaani mimi najiuliza, mimi bado narudi nyuma. Kelele za Nashville zimeisha. Kelele za Nashville zimeisha. Niliongea mara kadhaa watu wa Nashville. Niliongea mara kadhaa, yameanza kutokea. Yameanza kutokea Nashville. Haya sio mambo mazuri. Kama mtu ni kero kwako, kwenu, mwache atajuana na Mungu. Achukua ruhusa, unaondoa maisha ya mtu. Niombe maisha ya wokovu, maisha ya wokovu. Hayataji haya yote haya. Leo tunagombania vyeo makanisani. Hebu niyavamie kwanza makanisa, niyavamie kwanza makanisa mahali. Kwa leo makanisa ya Marekani mmeamua kutokana na Jasumu, mmeamua sasa eti Marekani kila mtu anajitegemea na mikutano yenyewe hii sio sana sana. Kwa sasa hapa ni mwendo wa marisasi. Na mtu wa Mungu, mimi niseme hivi. Wa kwanza aliyetakiwa kufa ni mimi, maana mimi ndo mwongeaji. Mimi najua mwaka jana waliweni tu, mwaka gani? Mwaka juzi.
Sijui mwaka jana, mwaka juzi, waliwahi nitumia hapa mtu wa risasi hapa eti aje aniue. Anasema mimi siogopi kufa, maana mimi nishawahi kufa. Kwa hiyo jamani, bwana hapa haogopi kufa. Na naambiaga watu hivi, napenda ambia watu hivi. Mimi hapa mimi naongea dhambi sana na naongea watu kwa sababu ya kuna vitu vibaya ambavyo vinatokea kwa ajili ya makosa. Watu wa Mungu, hebu tusaidiane. Tusaidiane jamani. Nashville nimeuliza hivi, kelele za makanisa yenu zimeisha? Hapakosi makanisa matano hivi Nashville. Yaani kelele, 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 kelele nyingi sana. Sasa kwa tukio hili mtatuambia nini? Mtatuambia nini? Mtatuambia nini? Mimi ni si sana, ni si sana. Hakuna kosa kwa mujibu wa Biblia sasa hivi. Haya yalikuwa zamani wakati akina Musa hayo. Lakini sasa hivi hakuna kosa ambalo anahalalishwa mtu akilitenda auawe. Hilo halipo, hilo halipo, hilo halipo. Makosa yote Biblia inaamini mtu anaweza akatubu. Sasa sijui, sijui, sijui. Nataka niongee nini mahali hapa? Na tafuta hapa kuongea ni hiki, ya kwamba Waafrika, tafadhali sana, tafadhali. Kwa roho zetu tunazozijua, roho za wivu, roho za hasira za Waafrika, tukimiliki mabunduki tutamalizana. Mbona tukamilikigi uchawi? Uchawi kuna wakati huwaga unafeli, ila bunduki haifeli. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nashauri hapa, mimi nashauri. Kwa sababu pia hata kama ukimiliki bunduki, hata kama ukimiliki uchawi, bado utaenda tu jehanamu. Kwa hiyo jehanamu kwanza ni kwako, hiyo tuchukue hivyo. Lakini ninachokushauri, kwa sababu usiwaui wengi, basi chukua uchawi, kwa sababu wewe unapenda kuishi kwa dhambi. Chukua uchawi, achana na bunduki. Achana na bunduki. Sasa tutakuja kumalizana sisi hapa, tutakuja kumalizana. Hamna, hamna bana. Tutakuja kumalizana sisi. Sisi tutakuja kumalizana hapa. Tutakuja kumalizana. Maisha. Tumezika watu wangapi, watu wa Mungu? Tumezika watu wangapi sisi? Tumezika wangapi? Hii mwaka uko mwanzo tu hivi kweli? Hamna bana. Haya. Nije kwa hawa jamaa hawa, jamaa hawa. Niseme hivi. Maisha sio wewe ndio unayaruhusu. Maisha ni Mungu anayejua. Na unapochukua maamuzi ya kumuondoa mwenzako duniani, wewe jua tu siku yako ipo. Fahamu siku yako ipo. Nirudi tena kwa wazee wetu, viongozi wetu wa Wabembe. Bito bilombochi bya Babembe twaona mutusaidie manga. Namo itenda mya wetu lombaka lwa nesema ete muungwelele mano mano. Mbele se twaachwa toshile na bisenyangola bya manga bimo twetanina. Mwingina iyakana na mbito bishile na sola yangene oombele. Na lombaka lwa bibyo naona nibo mwanjiba na utaratibu wejaribu ichangelela baadhi ya mambo matukio. Mule nale ile i amanga. Yaani, eto yose ile inatokea, mumoweza sitebele watu basi tu abiki. Mwashichwe baadaye, eno inge kumbe ebile bino. Eno inge na kumbe ebile bino. Eto ya mwimwele nibo. Matukio ete mano mikomba na masase manatokea. Mwanje ichangelela. Ano bane motina nabo bile bilombochi, bamwibocha balombochi ba Babembe Babondo, ano Amerika toeki. Nesema nibo, byose bimotokea hano. Yaani, ikombo isase ni changela, ele tibile ibwa falanga mu yobe benki. Kama twachangelela falanga tachichomonea. Ila unachangelela, baya benye benki watu wana utaratibu wichangelela chobe falanga na chamone ale beni wachienda. Mimi niombe sana.
Mwe mnafuatilia watu wa Mungu, mwe mnafuatilia. Tumekufa sana, tumeteseka sana, ila ya maumivu tusiendelee nayo hivi. Tafadhali, tafadhali, tufike mahali tujue maisha yetu haya yanahitaji Mungu tu. Na viongozi, kazi yenu nyie ilikuwa ni kuchukua mizigo yetu. Kazi yenu nyie ilikuwa ni kuchukua shida ya sisi. Leo hii mnakuwa tu ni viongozi wa kuchangiza michango. Fulani kafa, tuchangie state fulani, mtaleta pesa fulani. Hiyo sio kazi ya uongozi bana. Mimi nadhani michango hata wahuni wa barabarani tu wanaweza kufanya. Kazi kiongozi ni ku make sure watu wake wanatembea kwenye njia na namna ambayo itakuwa vizuri na itakuwa na usalama mbeleni. Mimi niwaombe wazee, niwaombe mtusaidie jamani, mtusaidie. Tumeumia, tunaumia. Msituni tunaongea hapa, tunaumia, vitu vinaumana ndani. Hatuishi tu kwa wasiwasi hivi. Na hapo kwingine mnapoanza zingizia ni mablake, ni wazungu. Mblake sio kichaa aje auwe tu mtu ovyo hivyo. Ni bifu zenu nyie, ni bifu zenu, sio mblake kama mnavyojua nyie. Sio mblake, mimi nasema hivi, sio wa blake kama mnavyojua nyie. Nimefunuliwa na roho sijui, ila mimi najua sio wa blake. Wa Afrika tunamiliki silaha, alafu tuna roho mbaya hata kuliko shetani mwenyewe. Mimi niombe sana. Bora hebu tafuta basi uchawi, tafuta uchawi kuliko kutafuta bunduki hiyo. Utamaliza ndugu zako bure. Tumekuja hapa kutafuta maisha. Tumekuja hapa kutafuta maisha. Unamuua, anaacha watoto, anaacha mke. Unafikiria nini? Utamsaidia kulipia bili? Amna. Hebu tuwe na roho za huruma, tuwe na roho za huruma. Mtu ni utu. Kuna tofauti mkubwa wa mtu na nyama. Mtu ni utu. Leo hii tunauana ovyo, na wachawi nao wanapambana, au wengine wanapambana, wakulogana wanapambana. Mimi najiuliza, yana faida gani haya? Yana faida gani? Mimi ni si sana, mimi ni si Wabembe, mtusaidie community. Lingine watu wanatolewa hii mameno haya, macho yanachomolewa haya. Mnajua, mnajua, ila mnanyamaza, mnaogopa. Kazi ya kiongozi ni gani? Kazi ya kiongozi ni gani? Mimi nauliza. Hebu viongozi fuatilieni. Mna umoja wa Wabembe Marekani nyie, mnao umoja wa Wabembe Marekani. Kazi yenu gani? Ni kugombania tu michango ya ajabu ajabu hii. Haleluya. Ni kugombania tu michango mchangie hivi. Mimi nadhani mngetakiwa kutafuta namna ya kuwasaidia watu hata kabla ya hatari yote haijatokea. Ila haya mengine kusaidia watu wakati ndo maiti imelala, huo mwingine unakuwa sio msaada. Kumsaidia mtu wakati maiti ndo imelala sio msaada, sio msaada. Mimi nadhani hata walevi pia waga wanasaidiana. Mtusaidie, mtusaidie, mtusaidie tu. Nyinyi mna kazi gani kubwa watu wa Mungu? Mna kazi gani? Kuchangiza tu michango. Mimi nishawahi ongea hapa hata kwenye kikundi chetu walio kuniambia hawatanitia tena hapa kwetu hapa Louisville hapa Kentucky. Walio kuniambia hapa hawanitii tena kwenye kikundi eti mimi niko kinyume cha wao. Ila mimi siko kinyume na mtu. Mimi ninachotaka watu wa Mungu waishi vizuri. Kila kitu kinachokuambia kuchangiza watu dola mia mia kwenye kila msiba ni pesa nyingi. Hapo ndo mimi nimekuwa adui. Lakini ukweli ni kwamba mia mia kwenye kila msiba ni pesa nyingi. Wewe piga hesabu mia mia kwenye kila msiba. Familia 100. Dola ngapi hizo hapo? Wewe unazionaje hizo? Haleluya. Na kuna familia hata zaidi ya 100. Mazishi Marekani average yake 15 haipiti. Sasa mnakuja kutuambia tuchangize tu michango. State jirani hivi kisi ni Nashville, Kentucky toeni, haya city nyingine ya Nashville toeni, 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 alafu baadaye atuambie ripoti zinabaki ngapi. Mnaupiga mwingi. Ndio maana mimi nishasema tangu mwaka jana, maombi yenu viongozi wengi wa Wabembe ni msiba upatikane ili muupige mwingi. Msiba upatikane ili muupige mwingi. Ndio maana mimi nitashauri makanisa pia, nitashauri makanisa. Makanisa tufike mahali tuwe tunajibeba kuliko misiba yetu kupelekwa na hawa jamaa hawa. Haleluya.